Kipindi mpira ulipokuwa mchezo wa wanaume, hapo mfumo mmoja tu unaitawala dunia. Hakuna inverted triangle wala pyramids, ni 4-4-2 bas. Kipa akidaka ni kupiga mbele, hakuna kuanza na beki. Kiungo lazima awe na misuli, na ukisikia amefunga basi litakuwa kombora la masafa marefu nje ya boksi. Pasi hazizidi 20, wauni wapo kwenye lango lako. Hapo hakuna VAR wala nini, macho ya refa na kelele za mashabiki. Nyakati hizi ili uwe star lazima uwe na vitu viwili, uwe unajua sana kupiga vyenga au uwe mtaalamu wa rafu. Nyakati ambazo unaangalia mpira kwa dakika 90 bila kuongea na simu. Wanaume walicheza mpira dakika 90 za jasho na damu zilipokamilika, jezi zilijaa uchafu na nyasi za uwanja. Wanaume walitupa mchezo safi usio na mambo mengi. Soka la sasa limebadilika sana. Wachezaji wanacheza kama maroboti, wana maelekezo kichwani, hakuna chenga, hakuna riski, ni vipasi vidogo vidogo. Bao kali litafungwa, mtu anamaliza kushangilia, anaambiwa alikuwa offside. Mpira umeisha, mara watu wa VAR wanapiga simu, kuna penalty ilitokea dakika 70 hawakuona. Timu zinarudishwa uwanjani, inapigwa penalty, alafu basi mpira umeanza kuwa mchezo wa kawaida. Ni mechi chache tu zinakupa ladha halisi ya boli. Watu wenye vipaji halisi mfumo unawakataa, wavunja kuni hawatakiwi, ila watu wanaopiga vipasi vifupi ndio wanacheza mchezo huu. Mchezo unapoteza ladha yake. Mimi ni Steve Champion.